Nyie baadhi ya wanaume punguzeni uchoyo jamani na ubinafsi. Una familia, una watoto, umeondoka asubuhi, riziki hauna, umewaambia wapike dagaa lililopo ndani. Wamepika, wamekuwekea ugali. Unaenda kazini, unapata riziki, unapitia baa, unaagiza nyama nusu, ndizi tatu, bia tatu. Unajinoma mwenyewe, unajichana peke yako. Kutoka hapo unafuta mdomo, unarudi nyumbani. Unawekewa ugali, unajifanya hauna mudi ya kula kwa sababu hauna pesa. Kumbe ni umeshiba. Hivi unajisikiaje? Unajiachia huko hata kama wewe ndo unatafuta pesa sawa. Unajisikiaje wanao wanakula kitu ambacho wewe unakula kizuri zaidi ya watoto wako? Ni heri ijulikane baba amekosa riziki, hana pesa, kuliko kufanya hivyo unavyofanya. Sio tabia nzuri. Nunua hata kama nusu, peleka nyumbani, kaenjoy na watoto wako. Siku ambazo wenyewe wanakula vizuri na wewe kula vizuri sio mbaya. Lakini wenzako wamekula vitu vya kawaida, wewe unajichana, unajisosomora. Hiyo amani unaitoa wapi? Ndio self love. Self love haiko hivyo ukiwa umeoa. Nijipende sawa, lakini sio hivyo, sio vizuri. Na ndio maana wengine riziki zenu hazifunguki moja kwa moja. Unapata pesa hujui zinaenda wapi. Ubinafsi sio tabia nzuri bana. Ni heri mtu ajue huna pesa, huna riziki, huna, umekosa, julikana umekosa. Sio hivyo unavyofanya, sio kitu kizuri. Haya, mimi ni mjumbe, nimewakilisha mwanamke ambaye amelalamikia hilo. Mbadilike.